Ukiona mtu anaongea na simu alafu ana tabia ya kuongea kwa sauti kubwa sana anavyoongea na simu, juaga huyo bado ana hali za chini tu za maisha, bado anajitafuta kwa namna moja au nyingine huyo, yani bado. Wewe ulishawahi sikia wapi tajiri anaongea kwa sauti kubwa? Maskini skini hao watu wa chini chini hao ndo wanaongeaga kwa sauti kubwa. Utasikia halo, unaongea na mimi Mama Loida, kale kahela kale mwenzio bwana nisijakapata, nitakupatia nikikapata, usiogope, nitakupa. Lakini si ulisema ka 20,000? Ingekuwa milioni usingesema vile, sababu najua mzungu wako, watu watajua mzungu wako hela, watakuibia. Tajiri utashangaa, halo, subiri kidogo, au subiri kale kamzigo, ngoja nitakuingizia sio muda mrefu. Sasa maskini sasa, halo, ile hela bwana, ngoja kwanza tuone tunafanya fanyaje leo hii. Leo inaingia 3,040,000. Uongo mtupu, hana kitu, ni kujitafuta tu, naye ni kama vile anahangaikia tu maisha, ni namna tu ya kutuzungusha au kutuzuga tu, namna kwamba onekana na hela, kumbe hana hela. Tajiri huwa haongei kwa nguvu, tajiri anaongeaga taratibu. Alafu maskini ndo anaongoza kwa kushika masimu makubwa kubwa kama masabuni hivi. Nashangaa na mkonga umekaa hivi. Usimgwake kukubwa. Ah, juaga hapa hamna kitu. Ukishaona tu hivyo, simu yenyewe ikipigiwa tu makelele mpaka mtaa wa nne. Ah, juaga ye misimu lenyewe hata mfukoni linatosha lenyewe tu, uweze weka hela wala kitu kingine. Ah, ukiona mtu hivyo juaga maskini ndo anaongozwa kwa kuwa na misimu minene mikubwa. Alafu pamoja na hayo ndo anaongea kwa sauti kubwa sana. Na anataka kila kitu alichonacho yeye au michongo alionayo yeye watu wote wayajue. Utakuja kulogwa ufe wewe.